Hali si shwari kunako viunga vya Msimbazi huko ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ambapo mara baada ya kipigo kile cha mabao 5-1 ambacho tunaweza kusema ni kati ya vipigo vizito ambavyo Simba imewahi kukutana navyo katika miaka hivi karibuni kutoka kwa klabu ya Young Africans, na ukizingatia kwamba katika misimu hii miwili Simba ilionekana kuwa mbabe mbele ya klabu ya Yanga. Sasa taarifa imewekwa wazi kwamba baada ya kipigo kile sasa bodi ya wakurugenzi imekaa na kuamua kutoa taarifa ya kuachana na kocha mkuu Roberto Oliveira. Taarifa hii inasema kama ifuatavyo. Inasema kwamba taarifa kwa umma, klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira Goncalves do Carmo ama Robertinho. Vilevile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Corneille Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu ya Simba na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi hiki cha mpito, kikosi chetu cha Simba kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena pamoja na Selemani Matola, na tayari mchakato wa kutafuta kocha mpya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Inamaliza taarifa hii kwa kusema kwamba Simba Sports Club nguvu moja, imetolewa na Imani Kajula, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club. Lakini sasa baada ya taarifa hii, chanzo chetu cha kuaminika ndani ya klabu ya Simba kimetupenyezea taarifa rasmi kwamba wachezaji watano wa Simba Sports Club akiwemo Henock Inonga Baka na Clatous Chama wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi dhidi yao baada ya kufungwa goli 5-1 na klabu ya Yanga. Sasa ni kwamba wachezaji hao wanatuhumiwa kuihujumu na kitendo hicho kinapelekea uongozi kupoteza imani nao na ilipelekea Simba kupoteza kwa jumla mabao 5-1. Maamuzi yao yamefikiwa katika kikao cha bodi ya wakurugenzi wa Simba ambacho kimefanyika jana jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile chanzo pia kimetuambia kwamba kuna ushahidi dhidi ya tuhuma hizi na sasa imeanza uchunguzi rasmi na wachezaji hao tayari wameondolewa kwenye kikosi ambacho kitaivaa Namungo hapo kesho kutwa. Kesho kutwa Simba itavaana na Namungo na tayari wachezaji hawa Clatous Chama pamoja na Henock Inonga hawatakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kukipiga dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo FC. Lakini sasa taarifa hii bado inaendelea kuchimba zaidi kwamba kuna wachezaji wengine ambao watakuja kuwekwa wazi baadaye, kwamba chanzo chetu kimekataa kuwasema ni nani na nani hasa, lakini tutakuja kuambia hapo baadaye kwamba ni nani na nani ambao wanahusika ama watakuja kutolewa tena kikosini. Lakini kwa sasa taarifa ni hizo mbili. Lakini kwa muda huu Simba itakuwa chini ya kocha Selemani Matola akisaidiana na kocha wa magolikipa Daniel Cadena ambao katika kipindi cha mpito basi wataisaidia klabu ya Simba. Na niseme tu kwamba hii ni taarifa mbaya kwa Simba, si taarifa nzuri, kwa maana washabiki wa Simba walikuwa wanatarajia kwamba kuna baadhi ya vitu vingeweza kufanyika, na ukitarajia kwamba mchezo dhidi ya Namungo ni mchezo mgumu ambapo Simba wanakwenda kutafuta alama nyingine tatu mara baada ya kupoteza alama tatu dhidi ya Young Africans. Na endapo Simba hatapata matokeo mazuri basi ataendelea kupunguza lile gap dhidi ya Young Africans, ambapo hivi sasa ukiangalia Simba na Yanga tofauti ni pointi 3, Yanga akiwa mbele kwa mchezo mmoja, lakini Simba yuko nyuma kwa mchezo mmoja, na akicheza basi ikifanikiwa maana kuwa gap linakuwa sawa. Kama unakumbuka Young Africans ndio walikuwa kwanza kupoteza mchezo katika timu kubwa kubwa hizi, wakipoteza mchezo dhidi ya Ihefu pale uwanja wa Highland Estates pale Mbarali Mbeya. Baadaye wakaja kupoteza Simba ambao walipoteza dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo jahazi la Simba lina yumba yumba. Kwa hiyo tutakuja kujua nini hasa kipo. Kwa hiyo endelea kukaa na mimi na baadaye nitakuja kukupa taarifa nyingine niweze kuambia kwamba ni nani na nani na mengi yanafuata. Bado hali si shwari ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho tunasema ni kipindi kigumu, washabiki wa Simba inabidi mtulize akili.